Ndugu zangu katika imani, naihusia nafsi yangu pamoja na kuwahusieni kumcha Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mwenyezi Mungu ambaye ametufadhilisha kuwa ni katika wanadamu, ametufadhilisha kuwa ni katika viumbe ambavyo vimekirimiwa mno. Anasema walaqad karramna bani adam, na hivyo hivyo ndivyo tulivyomtukuza mwanadamu. Kwa hivyo tumshukuru Allah Subhanahu wa Ta'ala kwa kutuumba sisi, kutufanya ni wanadamu, kwa sababu Allah Subhanahu wa Ta'ala alikuwa na uwezo wa kutuumba au kukuumba mende wa chooni. Allah Subhanahu wa Ta'ala alikuwa kwa matakwa yake kabisa, bila ya irada yako wewe, bila ya kutaka kwako wewe, angeliweza akakuumba kuwa ni funza wa chooni. Lakini Allah Subhanahu wa Ta'ala amekutukuza akisema kwamba walaqad karramna bani adam. Ametukuzwa huyu kiumbe mwanadamu, na ametukuzwa katika vitu vingi. Ametukuzwa katika natikia, tafkir, kuwa ni kiumbe ambacho kinatumia akili, ambacho kinachambuka kutofautiana na vile viumbe vingine ambavyo vipo katika jinsi yake ya hayawania. Lakini katika hilo pia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema wa qalilun min ibadi yashakur, ni wachache katika waja wangu ndio ni wenye kushukuru. Al-Imam Sadiq alayhi salam anapotufunza jambo hili la kushukuru, anasema ya kwamba man u'tiya shukr u'tiya ziyada, yeyote yule ambaye atakayepewa hii khisla, sifa ya kwamba ni mwenye kushukuru shukuru, basi mtu huyu anakuwa amepewa ziada, anakuwa amepewa ziada. Kwa hivyo ndugu zangu, tumshukuru Allah Subhanahu wa Ta'ala kwa sababu ametuneemesha na fadhila nyingi mno, ni nyingi mno. Ametufadhilisha leo hii na macho mawili tunaonana. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ametufadhilisha sisi kuwa tunaweza tukatumia nutq, tukaweza kutumia ndimi zetu kuzungumza. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amewakosesha neema hizi watu wengine. Sasa hivi tunao vipofu ndugu zangu, kuna vipofu, tunao mabubu ambao hawawezi kuzungumza. Vivyo hivyo tunao viziwi ambao hawawezi kusikia. Lakini wewe ndugu yangu Muislamu umepewa mambo yote haya. Ulikushapata kukaa nukta moja, ukaanza kutadabbar na ukaanza kufikiria ni neema gani zilizokuwa zimekukusanyikia ambazo umezipata bure bila ya hata kuzitolea jasho. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameweza kukupatia fadhila hizi. Ulikwisha mshukuru Allah Subhanahu wa Ta'ala kwa neema ya uoni, kwa neema ya macho, kwa neema ya basira, kwa neema ya kwamba una uwezo wa kuona. Kisha mshukuru. Wa qalilun min ibadiya shakur, ni wachache katika waja wangu ni wenye kushukuru. Leo hii ndugu zangu, tuna afya ya akili. Katika siku ya jana vyombo vya habari vilieleza ya kwamba ni siku ya akili.
Yani ni siku ya kukumbuka wale wenye magonjwa ya akili. Na katika mambo ambayo yalitolewa kama takwimu ikaelezwa, Dar es Salaam inaongoza kwa watu wenye matatizo ya akili. Na tatizo la akili au tatizo la afya ya akili lina tabakat, lina darajat, lina stage mbalimbali. Unaweza ukasema hapo ulipo una akili timamu 100%, lakini kumbe akili zako ni za kuvaa kanzu na kwamba una uwezo wa kujistiri na kwamba unajitambua kwamba wewe ni nani, tosha. Kuna mengine mengi unaweza ukawa una matatizo nayo. Wataalamu wanaonyesha kwamba ni nini, katika watu kadhaa, basi miongoni mwao tunapata kuna watu wenye upungufu wa akili. Hasa hii ni neema ndugu zangu ambayo wengi wetu tumeipata. Tulikwisha mshukuru Allah Subhanahu wa Ta'ala. Tunapita masokoni, maeneo mangapi tunaona wenda wazimu wanakwenda pasina kuvaa nguo, na wengine wanaojiita kuwa ni wenye akili, lakini bado wakipiga picha ambazo mavazi yao yanaonekana kabisa ni watupu. Ni upungufu wa akili, afya ya akili haijakamilika. Lakini kwa wewe ndugu yangu ambaye jambo hili Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amekupatia, umekwisha mshukuru Allah Subhanahu wa Ta'ala, umeshamshukuru Allah Subhanahu wa Ta'ala ya kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amekupatia wewe akili, amekufanya akili yako kuwa ni yenye kumtambua yeye Subhanahu wa Ta'ala. Umekwisha kulishukuru hili. Wa qalilun min ibadi yashakur. Al-Imam al-Baqir alayhi salam anasema ya kwamba taqulu thalatha marrat idha nadharta ila al-mubtala min ghairi an tusmi'ahu. Anasema ya kwamba useme mara tatu pale ambapo utakapomuona mtu ambaye ni mubtala, amepewa tatizo, amepewa mtihani na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Unaweza ukaona mtu ambaye Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amemsalitisha na mtihani wa kutokutembea, ni muqad, ni mlemavu wa miguu. Unaweza ukakutana na mtu ambaye haoni, ni kipofu, ama ameondoshewa neema ya kuona, haoni tena, au amezaliwa hivyo hivyo hali ya kuwa haoni. Al-Imam Al-Baqir anatufunza, anasema sema mara tatu pale ambapo utakapokutana au kumuona mtu ambaye amefikishiwa, amepewa mitihani. Anasema ya kwamba min ghairi an tusmi'ahu, pasina kumfanya yeye asikie kile ambacho unakisema. Anasema unasemaje? Unasema alhamdulillahi alladhi afani mimma ibtalaka bihi, ninamshukuru Mwenyezi Mungu na kumuhimidi Mwenyezi Mungu ambaye afani, ameniondoshea mimi, ameniepushia mimi, mimma ibtalaka bihi, kwa yale ambayo Mwenyezi Mungu amekupa wewe kama ni mtihani. Kwa kusema hivi unakuwa umemshukuru Allah Subhanahu wa Ta'ala. Walau shaa faal, kama Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala angelitaka naye pia angelikufanya katika hali ya kutokuwa kuona, au angelikupatia mtihani wa mfano ule uona. Sallu ala Muhammad wa ali Muhammad. Anasema man qala dhalik, yule ambaye atakayesema maneno haya mara tatu atakapokuwa amekutana na hali hizi, lam yusibuhu dhalika albala abadan, Halitamfika balaa lile ambalo amelikuta kwa yule mtu. Tumekuwa tukienda tukiishi pasina kushukuru, ndugu zangu, kwa hizi neema ambazo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ametupatia. Ndugu zangu, yudhkaru anna hunaka thalatha rijalin, yaelezwa ya kwamba kulikuwako na watu watatu. Watu hawa ndugu zangu, mmoja alikuwa na ugonjwa wa mbaranga na mwingine alikuwa ana tatizo la akra, yani huyu ni musabu bimaradh ambayo haoti nywele, ni ila ambayo imempata haoti nywele, yeye ni kipara tu, hana nywele. Na mwingine watatu alikuwa ni a'ma, mkipofu, haoni. Watu hawa walikaa wakaanza kumuomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa pamoja, wakimueleza, ya Allah, tunakuomba utuondoshee haya ambayo umetupatia katika mtihani, na vile vile kwa sababu tuko katika hali hili tumeshindwa kujitafutia riziki zetu, ya Rabbi, tunakuomba utujalie kuwa ni aghnia. Baada ya kuwa wameliomba dua hili kwa muda mrefu, Allahu Subhanahu wa Ta'ala samia dhalik, akawa amesikia maombi yao. Fa arsala malakan, akawa amemtuma malaika miongoni mwa malaika. Alipofika yule malaika, yaelezwa akaenda akagusa ngozi ya yule mwenye ugonjwa wa mbaranga, ngozi yake ikabadilika na akawa katika afya ya uzima, akiwa katika hali nzuri kabisa. Kisha akampatia ngamia, ngamia ambaye alikuwa ni mjamzito, ana mimba. Basi kutokana na yule ngamia akaanza kupata riziki zake na akawa ni tajiri kama vile ambavyo aliliomba. Mtu wa pili alikuwa ni yule mtu akra, mwenye matatizo ya nywele. Akashika kwenye kichwa chake, nywele zikaota. Baada ya kuota kwa nywele, akampatia vile vile ng'ombe ambaye alikuwa na mimba, akaenda kuzaa, naye akapata mali mingi, akawa ni katika aghnia. Mtu wa tatu alikuwa ni yule kipofu, akaenda kugusa macho yake, biidhnillah, akawa ni mwenye kuona, akampatia mbuzi ambaye baadaye yule mbuzi alikwenda kuzaa na akawa ghani min al-aghniya. Ndugu zangu, malaika huyu baada ya kupita muda mrefu, fadhahaba ilayhim liyamtahinahum, akawaendea ili aweze kuwapatia mtihani. Akawaambia, a'tuni min amwalikum sadaqa, nipatieni katika mali zenu sadaka. Akawafata mtu wa kwanza akawa ni yule ambaye ni mgonjwa wa mbaranga, na wa pili akawa ni yule kipara. Alipowaendea kuwaeleza, wakawaambia, la, hatuwezi kukupatia hadhihi al-amwal, mali zetu hizi, aurathnaha min abaina, tumezirithi kutoka kwa baba zetu, hatuwezi tukatoa chochote. Hapo hapo yaelezwa katika kisa hiki, wale watu wakarejea kama walivyokuwa, hawakupata mali wala nini. Mtu wa tatu alikuwa ni yule ama. Alipomwendea yule kipofu akamwambia ya kwamba atini min malik sadaqa. Yule kipofu akamweleza maneno yafuatayo: kuntu a'ma faradda Allahu ala basari, nilikuwa mimi ni kipofu, lakini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amenirejeshea uoni wangu. Fakhudh ma shi'it, basi chukua chochote katika mali unazotaka. Wada' ma shi'it, na acha chochote katika mali unazotaka. Faqala almalak, yule malaika akajibu akimwambia, qad radiya Allahu ank, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amekuridhia.
Basi yule bwana akabakia na mali zake. Kwa sababu gani? Alimshukuru Allahu subhanahu wa ta'ala, na wale ambao waliacha kumshukuru walirejesha katika hali zao. Ndugu zangu, katika visa vya namna hii kuna khibra ndani yake na tunapata mafunzo pale ambapo zinatufika neema mbalimbali. Iwe neema hiyo ndugu yangu imetokana na Mwenyezi Mungu mubashara au imetokana na nduguyo Muislamu. Man la yashkuru nasa la yashkuru Allah, wale ambao hawamshukuru mwanadamu mwenzao hata kumwambia asante. Alianguka akaamua kumpa mkono, kumnyanyua, kumwambia tu ahsantum. Kwa kitendo hiki tunaelezwa man la yashkuru nasa la yashkuru Allah, yule ambaye hawezi kumshukuru au hajamshukuru binadamu mwenzake, basi hawezi kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala. Tujifunze ndugu zangu katika riwayat na mafundisho ya Ahli albayt alayhimus salam, ili basi tuwe ni katika waja wema, ili basi tuwe katika misingi ambayo Ahli albayt alayhimus salam wanatufunza. Bismillahir Rahmanir Rahim. Inna a'tainaka al-kauthar fasalli li rabbika wanhar inna shani'aka huwal abtar. Alhamdulillah. Alhamdulillah alladhi hadana lihadha wama kunna linahtadiya laula an hadana Allah. Wassalatu wassalam ala ashrafi al-anbiya'i wal mursalin wa ala ahli baitihi at-tayyibin at-tahirin.
Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad.
Usikum wa nafsi awalan bitaqwa Allah. Ndugu zangu, ninaihusia nafsi yangu pamoja na kuwahusieni kumcha Allah subhanahu wa ta'ala. Tumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala kwa hizi neema ambazo ametupatia. Neema ya uhai ndugu zangu ni neema adhim, neema ya tanafus, tena neema ya tanafus hawaan naqiya, neema ya kwamba tunapumua na tunavuta hewa ambayo ni safi kabisa. Ndugu zangu, ukienda Mashariki ya Kati, hewa ambayo inapatikana kule ni hewa ya sumu, ni ya mabomu. Ukienda Nagasaki na Hiroshima kule Japani, hali ndiyo hiyo, watu wameathirika na mionzi kutokana na hewa ya sumu. Sisi tunaoishi katika mazingira haya yatupasa kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala na kuyatunza vyema mazingira yetu. Ndugu zangu, kuna bwana mmoja ibtalahu Allah, Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala alimpatia mabalaa. Mabalaa hayo yalikuwa ni matatu: al-ama wa quti'at al-yadaini warijlain. Alikuwa mtu huyu ni kipofu, vivyo hivyo alikatwa mikono miwili, lakini kama haitoshi alikuwa amekatika miguu miwili. Mtu huyu alikuwa yupo msikitini akiomba, lakini hali ya kuwa anaomba, dakhala alayhi ahadu nnas fawajadahu yashkuru Allah ala ni'matihi. Alipokuwa anaingia pale yule mtu akakuta huyu bwana ambaye amepewa mitihani hii akimshukuru Allah subhanahu wa ta'ala kwa neema ambazo amempatia. Anasemaje mtu huyu? Anasema ya kwamba alhamdulillahi alladhi afani mimma ibtala bihi ghairi, alhamdulillahi alladhi afani mimma ibtuliya bihi ghairi, ninamshukuru Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala. Kwa sababu gani? Kwa sababu ameniepusha au ameniokoa na kunisitiri kwa yale mabalaa ambayo wamepewa ni watu wengine. Wafaddalani ala kathirin mimma khalaqa tafdhila, na vile vile amenifadhilisha mimi na mambo mengi ambayo ni bora mno. Fataajaba arrajul, yule mtu aliyeingia pale akapatwa na mshangao, kisha akamuuliza, ala ai shay'in tahmidu rabbak, Ni kwa jambo lipi ambalo wewe unamshukuru Mungu? Wewe ni kipofu, umekatika mikono miwili, vile vile na miguu pia hauna, unamshukuru kwa lipi wewe? Akamwambia ya kwamba ya hadha ashkuru llaha alladhi wahabani lisanan dhakira, ewe mimi ninamshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa sababu yeye amenipatia ulimi wa kumtaja. Ndugu zangu, maneno mazito kabisa. Leo hii ukifikwa na mtihani mdogo haumshukuru Mwenyezi Mungu kwa ule mtihani. Zaidi umekuwa ni watu au ni mtu wa kuonyeshea vidole watu wengine. Mrejee Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, umshukuru Allah Subhanahu wa Ta'ala. Anbiya, mitume mbalimbali wamepata misukosuko na mabalaa mbalimbali, lakini walibakia kumshukuru Allah Subhanahu wa Ta'ala, naye Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aliwavusha kutokana na mitihani ambayo walikuwa nayo. Bismillahir Rahmanir Rahim. Tumuombe Allah Subhanahu wa Ta'ala atujalie, ndugu zangu, tuwe ni wenye kushukuru. Shukuru japo hata kwa kitu kidogo. Shukuru japo hata kwa kupewa glasi ya maji. Shukuru japo kwa kupewa kokwa ya tende. Shukuru ndugu yangu, shukuru, kwa sababu katika kushukuru kwetu sisi wanadamu, taghrusul alaqa, unajenga wewe mahusiano yaliyokuwa mema, unajenga mahusiano ambayo kuvunjika kwake itachukua ni muda mrefu. Kwa sababu gani? Umekuwa ni mtu wa kutoa shukran kwa wenzako pale ambapo wamekunyoshea mkono ulipokuwa umekwama. Bismillahir Rahmanir Rahim. Inna Allaha wa malaikatahu yusalluna ala nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima.
Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad.
Allahumma salli ala nabiyyikal Mustafa.
Allahumma salli ala Muhammad.
Allahumma salli ala sayyidati Fatimati az-Zahra.
Allahumma salli ala Muhammad.
Allahumma salli ala amiril mu'minin Ali ibn Abi Talib.
Allahumma salli ala Muhammad.
Allahumma salli ala sayyidai shabab ahli al-janna al-Hasan wal-Husayn. Allahumma salli ala Ali ibn al-Husayn wa Muhammad ibn Ali wa Ja'far ibn Muhammad wa Musa ibn Ja'far wa Ali ibn Musa Muhammad ibn Ali wa Ali ibn Muhammad wal Hasan ibn Ali wa Muhammad ibn al-Hasan al-Mahdi. Allahumma kun li waliyika al-Hujjah ibn al-Hasan salawatuka alayhi wa ala abaihi fi hadhihi as-sa'a wa fi kulli sa'a waliyan wa hafidhan wa qa'idan wa nasira wa dalilan wa 'ayna hatta tuskinahu ardaka taw'a wa tumatti'ahu fiha tawila birahmatika.